Naam. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wafataji wa chaneli ya Dr. Abdilaziz, na kuja kwenu leo tarehe 11 mwezi wa Rajab. Tena siku ya leo ni siku ya Alhamis, yaani tarehe 1 ya kufunga ya mwezi wa Rajab. Nakuja kwa sababu ya mfumo au kwa sababu ya kuwaokoa watu wengi kutokana na hali ya vifungo vyao. Kuna watu wengi ambao wanajifunga, wachawi wanakufunga, mfumo mmoja ambao hauwezi kujiotoroa. Na pili, kuna wale ambao wenye kuwa na mikoshi mbalimbali, japo kama vile wanaume wakipenda kuoa wanawake wanawakataa, au wanawake wakipenda kuolewa wanaume wanawakataa, au kunako jamaa watu wanalaaniwa, wanafungwa vifungo mbalimbali, hasa kuhusu habari ya maisha haina sawa, au makazi. Unatafuta kazi leo kesho na kesha kazi hauipati. Unamaliza masomo, unakuwa na cheti lako, lakini haupate chochote, haupate jinsi ya wewe kupata kazi. Yaani hata ukitaka kusumbuliwa na wachawi, hivyo hivyo wanakusumbua, wachawi wanakusumbua na unashindwa cha kufanya. Kwako kuna kuja umbwa inazomea zomea mpaka karibu ingia hata nyumbani kwako, pusi inachezewa. Wewe ni mtu mwenye kukosa usingizi, lakini nakuletea mfumo mmoja, tembelea Qur'ani kidogo, utaona maajabu ya kujiotoroa na kujifunga. Acheni tuwakumbuke wote duniani, kwa sababu tunaleta tiba hili au tunaleta mfumo huu au tunaleta hiyo kwa sababu ya mazingira ya kutatanisha. Kuna watu wanatatanishiwa mazingira yao. Kwa hivyo nitakuja kwa mfumo moja kwa moja. Wale wenye kutafuna vitu mbalimbali wana haki, wanachugua kombe hii ya aya hii tatu, aya hizi tatu ambaye wanafanyiwa kombe, wanatia, wanasomewa, wanafanyiwa dua kwa aya hizi tatu, inafungua vifungo. Wenye kutaka kuchuuza watachuuza vizuri, wenye kutafuta kazi watapata kazi vizuri, na wenye kutaka kuoa wataoa, na wenye kutaka kuolewa wataolewa. Hata kunako mashamba maji yale yenye kuwa na kombe yenye kuandikwa, alafu tenda kumwangia kunako shamba lako, au kuchangiza kunako nyumba yako kwa kusafisha nyumba ama kusafisha mwili kwa kukoga na kunywa. Lakini mfumo mzuri, wewe ujitolee sana, ujitolee sana, utafute shekhe mwenyewe atakusomea, au mwenyewe shekhe usome kwa mfumo huyu. Na hiyo ni sura ya sura ya 14, surati Ibrahim, ambaye aya yake ya 32 inafanya miujiza mikubwa mikubwa mpaka 35. Inafanya miujiza mikubwa mikubwa sana. Ndugu yangu, utajisaidia, utajisaidia sana na utaona ambaye Mwenyezi Mungu atakufanyia. Hapa nakuja moja kwa moja hivi, tutaanza kujisoma. Inasomewa hapa kwa kusema ya kwamba kama unaanza kuisoma unamsalia mbele Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha unamwalika Mwenyezi Mungu, unafanya nia, unasomea ndani ya maji, hakuna chochote isipokuwa kwa kukoga na kumwangia kunako nyumba na kumwangia kunako fasi yako ya biashara, unakoga tu, yaani unarudia rudia kwa kiasi ambacho utajiweza. Mfumo wangu ni nini? Ni kukutosha kunako vifungo mbalimbali, na hiyo itakusaidia kwa kuifanya vile ili urudie moja kwa moja, urudie moja kwa moja, utamkumbuka Mungu na utaendelea kufanya kazi yako ili tufatane pamoja, ili Mwenyezi Mungu atakuonyesha miujiza mikubwa mikubwa. Kwa hiyo wewe mwenye kuwa na tatizo, weka maji yako hiyo tajari, maji masafi. Weka maji masafi, hata kwa maji ya mvua, weka hata kwa maji ya mvua. Yaani maji ya mvua inakuja na baraka, na ndio sura yenyewe ambayo tunataka kukuletea mfumo huyo, ili ulete uone miujiza, Mungu akusaidie. Ndugu yangu, wasaidie wajane. Ndugu yangu, wasaidie wajane, pia wasaidie walemavu, wasaidie pia mayatima, ili uokoe mfumo huyu, wale ambao wenye kutabika kutokana na matatizo mbalimbali. Wasioolewa uwape wakoge sana ni kombe. Ukitaka andika ndani ya sahani ya udongo. Unaona ndugu yangu, Andika ndani ya sahani ya udongo, mpenzi wa machaneli ya Dr. Abdilaziz, andika masahani ya udongo. Baada ya kuandika masahani ya udongo, alafu wewe utampa yule ende akasugue mu maji ya mvua, maji ya mvua au maji masafi, kama vile watu wenye kuwa Arabuni pale wanasugua na maji ya Zamzam, wenye kuwa kunako maosea wanasugua na maji ya osea au maji ya bahari, maji mazuri. Na aya yenyewe inafuatia hapa chini, inasomewa hivi kadiri ambao inafunzwa na wataalamu wengi wengi sana kwa kufungua vifungo vyako na vifungo vya mtu mwingine. Wewe utajisaidia sana. Sheikh wangu, okoa watu. Nazungumza tena kwa kumalizia, ni sura ya 14. Sura ya 14 aya yake ya 32 mpaka 35. Inasomwa hivi: Allahu ladhi khalaqa as-samawati wal ard. Allahu ladhi khalaqa as-samawati wal ard wa anzala minas samai maa. Wa anzala minas samai maa. Kwa hiyo hivi niko nakuja hapa ni kwa sababu ya wewe wende nafata taratibu usomaji huyo, huende utapata shewa kumpelekee. Narudi tena, Allahu ladhi khalaqa as-samawati wal ard wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minathamarati rizqan. Wa anzala minas samai rizqan fa akhraja bihi minathamarati wa anzala minas samai ma'an wa anzala minas samai ma'an fa kharaja bihi mina thamarati rizqan lakum. Unasikia Sheikh wangu? Wa anzala minas samai ma'a fakharaja bihi minathamarati rizqan lakum wa sakhara lakum fulku litajri fil bahari. Sikiliza tafsiri pale, hapo ndio utakuwa unaandika kombe yako, uko naandika mkuzungusha. Unaandika ndani ya sahani ama unasomea moja kwa moja ndani ya maji. Fa akhraja bihi minathamarati rizqan lakum wa sakhara lakum fulku litajri fil bahari bi amrihi wa sahara lakum anhar. Hiyo ni aya moja. Aya pili, wa sahara lakum shamsa wal qamar daibain wa sahara lakum laila wa nahar. Hiyo ni aya ya pili. Tunabeba aya ya mwisho inazungumza ya kwamba wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa an ta'udu ni'mati llahi la tukhsuha innal insan la dhalamun kafar. Kwa hiyo hii aya kwa ukweli walilahi, na yule ambaye aliyepana njia hizi kupitia Mtume Muhammad, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaokoa watu, wewe ndio ukajiokolewe uone miujiza. Takuja kwa chaneli ya pili, tutasaidizana pale. Sambaza chaneli hizi kwa watu ambao wenye kuteseka, uwasaidie wengi. Naam, tuko pamoja. Huyu ni kibaraka wako. Usisahau kulike, kubonyeza pale ili utapata machaneli zetu. Namba alama za kujumuisha 243 99 221 27 27. Kibaraka wako anakuaga. Naam, tuko pamoja inshallah.